Kama yani siwezi kufanya kitu. Oya, mimi ni mchafu ndani. Hey.
Yaani umeniumizia Masai wangu jamani. Pole baba, utapona usikie.
Amefungua kabisa ubongo. Amepiga jiwe. Hapo hapo nikaona giza. Nikasikia puf, oblongata ikafunguka. Nanili ubongo yote ikamwagika.
Aya.
Ameharibu kila kitu, disconnection.
Pole, pole sana.
Naumia.
Utapona.
Oh, eh. Ay, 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 ay. Ay, oh, hapo.
Basi basi, basi taratibu. Basi basi.
Ay, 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 Oh.
Basi. Utapona, utakuwa tu sawa.
Ay, ay, ay. Eh, ay, ay.
Pole pole pole.
Nauma.
Taratibu.
Nauma. Ay, ay. La, yo, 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 yo. Ay, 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 ay. Nimepona kabisa. Piga jiwe kabisa vibaya. Aya.
Oh.
Oh.
Taratibu.
Kipi kinaendelea?
Masai amepata shida, si unaona ameumia hapa kichwani. Pole.
Acha kumshika hivyo bana. Hebu wewe mwanamke unanichukuliaje mimi? Mimi na wivu. Wewe. Huyu ni mke wangu. Acha kujinengemesha mengemesha. Twende nje. Nje.
Nje. Nje. Jamani mume wangu, hebu tafadhali. Huyu anaumwa. Ah, kaa kaa Masai.
Nje.
Lakini anaumwa, anajisikia vibaya mume wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Yaani hapa sielewi. Naona giza.
Pole.
Mlango iko wapi?
Wewe hapa ni mgeni hapa ndani.
Mlango iko wapi ya kutokea? Sioni.
Nje basi.
Lakini mume wangu unge
Wewe.
Pole.
Unaona? Wewe basi nje.
Alafu ina maana sasa hivi kila mtu unamwambia siri zangu, si ndio?
Hivi wewe hujui kwamba mficha uchi hazai? Wewe ulijui hilo? Ehe, mume wangu, siku ya ngapi hii? Ya tatu hujanigusa. Unataka mimi niende kwa nani? Mimi nina mwili. Eh? Nisipoambia watu shida yako, unafikiri mimi nitapata wapi msaada? Ndio hivyo nilimwambia Masai una shida moja mbili tatu ili apate kunisaidia.
Lei. Lei, mimi nina wivu. Haimaanishi kwamba nimeshindwa au nafurahia hii hali inayoendelea hapa ndani. Nikishindwa nitakwambia. Lakini swala la kutoka hapa na kuanza kusambazia watu wote, napita mtaani nanuka mimi Beshi kwamba oh, Beshi akifika nyumbani kwao baada ya kula ugali hakuna kinachoendelea yeye na mke wake. Hicho kitu ni kibaya sana. Unataka kuku wote wajue sasa Beshi ni nani, si ndio? Sijapenda. Sasa ingia ndani. Nikitoka nikute hiyo mudi imebadilika. Yaani haiwezekani wewe unamhurumia mtu ambaye yuko huko. Mimi mume wako sinipo.
Je, akifa ukaenda kufunga mimi nitabaki na nani hapa nyumbani?
Kwa Masai anakuuma kuliko mimi. Wewe. Na nikisikia taarifa kuna mpuzi mwingine kaja hapa mtaani, waambie nitafanya zaidi ya cha Masai. Sawa?
Maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie.
Wewe.
Nje.
Yani, lakini mume wangu utamuumiza jamani. Lakini mume wangu, kwa nini unakuwa hauna utu jamani? Unaona kabisa mtu kaumia yule. Ah.
Rafiki yangu, hichi ambacho tumekikuta humu ndani, mazingira tuliyoyakuta hapa ndio sio kwamba yameanza leo, ndio yanayoendelea kila siku. Mke wangu anadiriki kumthamini mlinzi, ameweka mazoea na mlinzi yule kenge mmoja mbwa wa getini.
Usimuite binadamu mwenzako mbwa, unakosea. Unakosea sana mume wangu.
Shemeji, unajua mimi sijaona sababu ya nyinyi wawili kugombana, sababu hata hiko ambacho kilichokuwa kinaendelea sio tatizo, maana huyo alikuwa mgonjwa. Kwa jinsi nilivyomuona exactly, sijajua kitu gani kimemkuta. Kwa hiyo kutokana na ule mpasuko ambao uliokuwepo pale kichwani, inaonekana dhahiri yule mtu hayuko sawa, ameumia. Kwa hiyo ana haki mkeo kumsaidia yule mtu, kwa sababu Yupo kwenye matatizo. Shida nini hapa?
Nimetoka hapa nyumbani kwangu, nimekufuata kwako uje ushuhudie hali inayotokea hapa inayoendelea, ufanye upembuzi, ufanye suluhu. Kumbe ndo umeniletea majanga wewe.
Sasa ndugu yangu, sasa mbona nashindwa kukuelewa ndugu yangu? Wewe solution ya aina gani ambayo unaoitaka? Hivi unataka mimi nisababishe nyinyi wawili mgombane? Nizungumze kitu gani? Na ndio maana mimi najaribu kufanya suluhu ya hekima ili nyinyi muweze kupata amani, muweze kuelewana kutokana na hiki ambacho kinachoendelea. Na ukiangalia hata wewe pale hakuna tatizo. Hatujawakuta wanafanya mapenzi. Yule ni mgonjwa na hata kama ingekuwa nani lazima angeonyesha kumsaidia. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Asante sana shemeji yangu, asante. Yaani mume wangu ujirekebishe. Kuna muda mwingine utakuwa utumie utu kuliko kutumia hasira.
Wewe kufa huko huko, kufa mwana haramu wewe.
Kwa nini unashindwa kuelewa katika vitu kama hivi ambavyo vinaeleweka?
Kweli kabisa shemeji.
Kaa kimya. Mimi ndio mwanaume wa hii. Mimi ndo napaswa niseme nini kifanyike, ni nini kisifanyike. Nakupa maelekezo uache mazoea na mlinzi kisokolo kwinyu kikalagosi mchawi kalaba yule. Unakuza domo, domo linakupanuka. Hivyo mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Na wewe umekuwa adui kuanzia sasa. Toka nje, hauna sababu ya kuzungumza na mimi.
Hey! Jamani, mume wangu si ni mgeni huyu? Kwa nini unakuwa huna utu jamani we baba? Ni mgeni jamani, si umemleta mwenyewe mgeni?
Shut up your mouth.
Ndio umfukuze mgeni. Si umekuja naye rafiki yako.
Nje.
Lakini ukumbuke ulinifuata wewe kwa mikono nyuma na uliniomba nije nikusaidie nifanye solution baina yako wewe na mkeo. Sasa mbona unataka kunidhalilisha tena? Unifukuza kama mbwa.
Ila kwa sasa hauna hadhi nje. Hauna haja ya kuzungumza na mimi kwa sasa. Toka nje ya geto langu, ya kasri langu, ya nyumba yangu, ya ikulu yangu.
Shemeji, shemeji, shemeji samahani. Shemeji, shemeji samahani.
Wewe
Naomba umzoe tu, chukulia kawaida shemeji.
Ah, shemeji acha.
Lakini mume wangu kwani unakuwa hivyo lakini?
kaa kimya wewe, nje. Hata kama sitoi kodi ya meza. Mimi ndio mwanaume wa hii nyumba. Kaa chini we, nje.
Lakini
Nje.
Eti.
Nimekuita usuluhishe au na wewe upige umbea?
Lakini kumfukuza mgeni sio vizuri.
fine.
Mbona una mila gani wewe lakini shemeji, shemeji.
Nje, nje wewe. Hebu acha kujielewesha. Acha kujielewesha. Unajua unamtia unaniwivu kiasi gani wewe? Sije ukanizalisha kwa yule takataka yule mbwa mmoja.
Wewe naona nakuchekea sana wewe. Hii nyumba haujawahi kulipia kodi, hujawahi kulipa bili za umeme wala maji. Mimi ndo nakulisha, mimi zote nalipia mimi. Umeme, maji mpaka chakula. Nakulisha, lakini bado nataka uniletee upumbavu wako hapo.
Yeye amenitoa ushamba na tunaridhishana, sivai sipendezi, akaiona thamani yangu mimi.
Mke wangu we.
Ya nini nimtoe machozi wakati alinkataza kulia mie? Oh, unalia nayo na machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia. Usimlaumu
Wewe Masai, nataka uondoke nyumbani kwangu. Mimi siwezi kuwa nagombana na mume wangu kila siku, neno ni moja tu, Masai, Masai kila siku. Sitaki, nataka uondoke nyumbani kwangu.
Bosi, namefanya nini tena bosi?
Sitaki kujua umefanya nini au utafanya nini. Nachotaka ni wewe unyenyue hizo ngwala zako uondoke nyumbani kwangu.
mi Masai wa pori shamba, ila amenipenda.
Mimi kila siku nagombana na mume wangu, hatuna amani. Mdomoni kwake kila siku anamtaja Masai, Masai, Masai. Ondoka nyumbani kwangu bwana.
Bosi, naumwa mimi hapa. Siko sawa kidogo ghafla. Naomba hata basi, hata siku kadhaa tu nipone ndio niondoke.
Upone wewe. Hapa sio hospitali. Hii sio wodi ya vichaa ya watu waliopigwa pigwa huko na mambo yao ukaleta hapo eti nipone. Ondoka nyumbani kwangu Masai, sitaki kukuona. Nasema ondoka nyumbani kwangu, ondoka nyumbani kwangu, toka.
Unieleze. Ondoka.
Kwanza naomba samahani, sio kwamba wewe si mzuri ama univutii, ila moyo shapenda.